Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Fareed Kubanda, lakini unaweza kaniita Sheikh Farid au Ustaz Farid, na leo nipo kwa ajili ya kuwasomea sura fupi kuliko zote kwenye Qur'an. Qur'an ina sura nyingi fupi, lakini kuna moja ambayo ni fupi, the shortest sura in Quran, yani ni fupi kuliko zote, inaitwa Suratul Kauthar. Kwa hiyo kwenye mtihani ukiambiwa sura fupi kuliko zote kwenye Qur'an, unasema Suratul Kauthar. Hii hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka wal abtar.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Mwanakalamu na mpenda mtazamaji, tumo katika programu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama inavyofahamika, kitabu cha Mwenyezi Mungu kinataka kusomwa, kinatakiwa kueleweka, kueleweka kwa maana ya kujua kilichosomwa, kujua tafsiri yake, lakini pia kufanyia kazi maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Qur'ani inavyosema yenyewe ni hudan linnas, ni mwongozo kwa watu. Ilipokuwa ni mwongozo kwa watu, inawahusu watu wote. Kwa hivyo inaweza ikasomwa na wataalamu kwa sababu ni watu, inaweza ikasomwa na wasio wataalamu kwa kuwa ni watu. Wataalamu na wasiokuwa wataalamu wote wanahusika katika Qur'ani. Kwa hivyo tuangalie kwa uchache yaliyosomwa na msomaji, lakini kubwa zaidi sio huko kusoma, kubwa zaidi ni kuelewa nini kilichosemwa, nini kimekusudiwa na namna gani tunaweza kuhamisha mafundisho hayo kutoka kwenye maandishi na kisomo kuja katika utendaji na utumiaji katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Na leo tutazungumzia hatua hii ya kwanza, Surati Al-Kauthar. Surati Al-Kauthar ni katika sura za Maka, ni katika sura fupi sana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuwa sura za Maka, sura za Maka ni sura zinazozungumzia akida, ni sura zinazozungumzia utume, ni sura zinazozungumzia thamani ya utume, lakini pia ni sura zinazozungumzia thamani ya muumba wa ulimwengu na dunia tulionayo. Kama inavyofahamika, wanadamu kwa dasturi zao wanaabudu vitu vya namna mbalimbali, na kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waarabu kama eneo ambalo ndilo aliloanza nalo kazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliwakuta Waarabu wakiabudu miungu ya namna mbalimbali. Kwa hivyo hatua za mwanzo zilikuwa ni lazima kuarifu dhana ya uungu, kumtambulisha Mungu wa kweli na sifa zake, lakini pia kuonesha madhaifu yaliyopo katika kile ambacho kinatafsiriwa kuwa ni Mungu au ni miungu kwa dhana tofauti. Ukisoma sura hii, baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Kama nilivyosema, hii ni katika sura za Maka. Allah subhanahu wa ta'ala katika ulinzi wa kitabu chake, Allah subhanahu wa ta'ala ameziteremsha sura kwa sababu maalum, ameziteremsha sura kwa matukio maalum, ameziteremsha sura eneo maalum, ameteremsha sura wakati maalum, na ameteremsha sura kwa kiwango maalum alichokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia hizi zote zina msaada mkubwa katika ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndiyo, hakika sisi ndiyo tulioteremsha dhikra, ukumbusho huu wa Qur'ani, Wa inna lahu lahafidhun, na sisi kwa Qur'ani hiyo ndiyo tutakayoihifadhi. Kwa hivyo kwa mujibu wa wanachuoni, Qur'ani inajihifadhi, pengine haimtegemei msomi kuihifadhi kwa sababu yenyewe katika mfumo wake inajihifadhi. Kama nilivyosema, Qur'ani inateremka kwa sababu maalum. Ikitokea mtu atasema kitu hichi ni katika Qur'ani, atatakiwa aeleze sababu iliyotokea mpaka aya hiyo kuwa imeshuka. Hilo jambo la msingi. Lakini Qur'ani hushuka maeneo maalum kama ambavyo tumesema hii ni sura ya Maka. Kwa hivyo hii sura imeshuka Maka. Kwa hivyo mtu akitokea akasema hili neno la Qur'ani, atawajibika kulieleza lilishuka Maka au Madina au lilishuka wapi na lilishuka wakati gani na kuna sababu gani iliyotokea wakati wa kushuka aya hiyo. Suratul Kauthar ni sura za Maka. Wanachuoni wanasema miongoni mwa sababu ya kushuka sura hii ni kutokana na kisa cha Al-As bin Wail. Al-As bin Wail alipotoa maneno, huyu ni katika mabani Israil, huyu alitoa maneno mabaya indama tufiya Abdullah ibn Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyofahamu, alipokufa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo, yalisema maneno mengi, kwa sababu izingatiwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto 7, na Waarabu wamekuwa na dasturi au ni kawaida ya wanadamu wengi kwamba mtu akiwa na mtoto wa kiume huwa anajihakikishia kwamba sasa akapata ulinzi, atapanua jina lake, atapanua ukoo wake na anaweza kuendeleza kizazi. Na wengine huchelea au hawaoni raha sana kupata mtoto wa kike, kwa maana atakuja olewa, atachukuliwa na watu wengine, na inawezekana akenda kupanua ukoo mahali pengine. Sasa kwa Waarabu, ikiwa mtu amekosa mtoto wa kiume au amefiwa mtoto wa kiume, anaonekana huyu kapoteza, ana matatizo makubwa sana na pengine hawezi kuwa na jambo la muhimu. Sasa miongoni mwa mambo yaliyokuwa yakisemwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ungelikuwa ni mtume wewe, Mwenyezi Mungu asingemuua mtoto wake wa kiume, lakini ungekuwa wewe mtume, Mwenyezi Mungu angekupa kizazi ili kuendeleza jambo lako, kuendeleza silsila yako, kuendeleza ukoo wako, lakini kwa nini ukabaki katika sura hiyo? Kwa hivyo aya hii ilikuwa ni katika sehemu za kumuimarisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii au sura hii ilikuwa ni sehemu ya kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale yanayosemwa dhidi yake na watu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, baada hawa kina As bin Wail kuwa wanatoa maneno ya namna hiyo na kuonyesha Muhammad si chochote, angelikuwa chochote Mwenyezi Mungu angempa kizazi. Unaona hata watoto wanaozaa wanakufa, mtoto wake wa kiume amekufa, na ilitegemewa huyo ndiye angelishika nafasi yake, angeshika kizazi chake, angeendeleza ukoo wake. Ni kwamba huyu kapata hasara, hana faida ya namna yoyote ile. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii kwa sababu hiyo. Kwa hivyo moja ya kuwa hii ni sababu, lakini pia sababu hiyo hutumika pia kuhifadhi aya hiyo, kwa maana asitokee mtu akabadilisha matamshi hayo, atatakiwa ayaeleze wapi yaliyotokea na sababu ilikuwa nini. Hii ni sehemu ambayo inasaidia Qur'ani kujihifadhi yenyewe, kama tulivyosema mwanzoni, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tuliteremsha ukurumsho huu Qur'ani na sisi ndio tutakaohifadhi. Na miongoni mwa mifumo ya kuhifadhi ni hizi sababu za kuteremka aya. Inna, hakika sisi, a'tainaka al-kauthar, tumekupa wewe Mtume Muhammad kheri nyingi sana. Inawezekana watu hawajui, inawezekana watu wana tafsiri tofauti juu ya dhana ya kheri. Kuna watu wana tofauti juu ya dhana ya mafanikio, lakini inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe kheri nyingi sana.
Na kwa maana ya kheri nyingi sana zinavyozungumzwa katika Qur'ani, waman utiya alhikma faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hekima basi amepewa kheri nyingi sana, amepewa mambo mengi sana, amepewa jambo neema kubwa sana kuliko watu wote. Sio mwenye kupewa fedha, sio mwenye kupewa elimu. Waman utiya alhikma faqad utiya khairan kathira, hakika mwenye kupewa hikma atakuwa amepewa kheri nyingi sana. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamthibitishia kwa kumbainishia Mtume Muhammad, inna, hakika yetu sisi, maneno haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, a'tainaka, tumekupa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa wewe Mtume Muhammad al-kauthar, kheri zilizo nyingi sana ambazo huwezi kuzihesabu. Kwa hivyo ukimtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utamkuta ana kheri nyingi sana, kama ambavyo mpaka leo tulivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwa kutuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa tayari mnacho kiigizo kizuri kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mpaka ulimwengu wa leo unahitaji kujifundisha na kuchukua mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad. Ni katika kheri nyingi alizopewa Mtume Muhammad, sio kwa wakati wake, mpaka wakati huu wa leo watu wana nafasi ya kujifundisha kutoka kwa Mtume Muhammad, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe kheri zilizo nyingi kabisa. Tamko hili ilikuwa ni kumliwaza Mtume dhidi maneno yanayosemwa na kina Wail na Bani Israili na wengine waliokuweko hapo, dhidi ya yale maneno wanayobeza utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhidi ya wale wanaopinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhidi ya wale wanaopuuza na kukejeli kazi yake, kwamba Mtume Muhammad hilo lisikukatishe tamaa ukaona labda wewe sio mtu muhimu kwenye jamii, huhitajiki. Hapana, inna, hakika sisi a'tainaka al-kauthara, tumekupa wewe kheri zilizo nyingi kabisa. Fasalli lirabbika, basi sali kwa ajili ya Mola wako, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mumuombe Mola wako, kwa maana as-salatu, kwa maana nyingine adua ni dua. Fasalli lirabbika, basi sali kwa ajili ya Mola wako, omba dua kwa ajili ya Mola wako, mshukuru na kumwomba Mola wako kwa neema na kheri nyingi alizokupa. Basi fasalli rabbika wanhar, na uchinje. Na kama wanaposema, hii pia ilikuwa ni jambo linalothibiti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaagiza wanadamu kupitia ilani iliyotangazwa na Saidina Ibrahim, waadhin fi nnas bilhajj, adhin fi nnas bilhajj, waadhinie watu katika hija, waadhini fi nnas bilhajj, waadhinie watu katika hija, yatuka rijalan wa ala kulli dhamir, watakujia wakiwa wametembea na kwa namna mbalimbali za usafiri watazitumia. Hii imetokea na watu wamekusanyika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakaamriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika ibada zenu za hija fanyeni ibada na mchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, mengi yanayosemwa na makafiri yasikushtue, kejeli nyingi zinazosemwa na kafiri zisikushtue, zingatia inna, hakika sisi atainaka al-kauthara, tumekupa wewe kheri zilizo nyingi. Fasalli lirabbika, sali kwa ajili ya Mola wako, omba dua kwa ajili ya Mola wako, au muombe Mola wako maombi yoyote unayoyahitaji yanayotokana na kero unazozipata kutoka kwa maadui wanaopinga haki. Fasalli rabbika wanhar, inna shani'aka, hakika yule anayekudharau wewe, hakika yule anayekupuuza wewe, huwa al-abtar, huyu ndiye aliyeharibikiwa, huyu ndiye aliyepotea, huyu ndiye aliyepoteza, huyu ndiye aliyopoteza nguvu zake na muda wake kwa jambo ambalo amekuwa akilifanya. Kwa maana kama watu wanaona wewe kufiwa na mtoto wa kiume basi umepoteza, huna kitu, wao kwa dhana hiyo humul abtarun, hao wao ndio wamepoteza kabisa mwelekeo, manake hawajui nini ambacho kinaweza kumfaa mwanadamu katika maisha yake. Dhana yao kwamba ukiwa na watoto wengi tena wa kiume, basi watoto hao wanaweza kuwa wakakufanyia jambo la kheri, wakakufanyia kila jambo. Si kila jambo hilo linaweza kuwa hivyo kama hakuna neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya hii ni katika sura za Maka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitumia kumliwaza mtume wake kutokana na yale yaliyokuwa yakisemwa na makafiri katika mji wa Maka, wakibeza na kudharau kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kama wanavyosema, walisema baada ya kuwa amefiwa na mtoto wake, wakasema maneno kutokana na tukio la msiba ule uliomkuta, kwa maana huyu sasa atakatikiwa, maana yake ukoo wake hautaendelea. Katika kujibu, katika kutoa shutuma hizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa Mtume Muhammad majibu ya shutuma hizo, lakini pamoja na kumliwaza kwa yote yanayofanyika kutokana kwa maadui zake. Inna a'tainaka al-kauthara, hakika sisi tumekupa wewe kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, sali, omba dua kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje ufanye kafara kwa ajili ya Mola wako. Inna shaniaka, hakika yule anayekudharau wewe, huwa al-abtar, yeye ndiye aliyepotea, yeye ndiye aliyeharibikiwa, yeye ndiye ambaye hayupo katika jambo la msingi. Kama nilivyosema, hii ni katika sura fupi za Maka au ni katika sura fupi sana katika Qur'ani. Miongoni mwa sura fupi sana katika Qur'ani ni Surat al-Kauthar, lakini ni miongoni mwa sura za muhimu sana kwa sababu imeshuka miaka ya mwanzo, kipindi ambacho kazi kuu ya miaka ile ilikuwa ni kumtambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutambulisha sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutambulisha mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutambulisha sifa za mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kutambulisha na kuonyesha udhaifu wa ushirikina, udhaifu wa masanamu na udhaifu wa kitu chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia eneo lingine ilikuwa aya hii ilikuja au sura hii iliteremka kwa lengo la kumjenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhidi ya maneno ya upotofi yalikuwa yakionezwa mtaani, kwa maana kafiwa basi ameharibikiwa, hana atakachoweza kufanya, hawezi kuwa na ukoo endelevu kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza mtume wake kwa kumwambia inna, hakika yetu sisi, a'tainaka, tumekupa wewe, al-kauthara, kheri nyingi sana, fasalli lirabbika, sali, omba dua kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako, wala usichinje kwa ajili nyingine. Inna shani'aka, hakika yule anayekudharau wewe, anayekupuuza wewe, huwa al-abtar, huyo ndiye aliyepotea, huyo ndiye aliyepoteza, huyo ndiye aliyeharibikiwa. Kama ana watoto wa kiume wangapi, lakini muda wa kuwa hamtambui mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ameharibikiwa, kwa sababu huwezi kukitumia hicho ulicho nacho kama utakitumia nje ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ni ufupi wa tafsiri ya Surat al-Kauthar kama ilivyosomwa na ndugu yetu. Narudia tena kusema kusoma ni muhimu. Kwa hivyo watu wasiogope kusoma, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, falahu ajrun, anayo malipo, au falahu hasanat, ana malipo au analipo moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na zuri moja linalipwa mara 10 mfano wake. La aqulu alif lam mim harfu, sisemi kwamba alif lam mim ni harfu, walakin alifun harfun wa mimun harfun wa lamun harfu, kwamba hivi vyote vikisomwa alif lam mim utakuwa umesoma herufi tatu na kila herufi inalipwa mara 10 mfano wake. Kwa hivyo ni ibada kubwa sana. Ajibidishe kila mmoja wetu kusoma Qur'ani kwa kiwango chochote anachoweza kusoma. Anayejua vizuri Qur'ani aisome vizuri, ambaye haijui ajibidishe katika kuisoma, lakini akijua kule kusoma peke yake kabla ya kujua maana, Anayo malipo kutokana na jambo hilo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa taufiki kwa kumkunjulia kifua chake, kwa kumkunjulia mawazo yake, lakini kwa kumpa baraka ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni mwongozo kwa wanadamu wote. Wallahu wa rasulu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.